So ladies and gentlemen, kuna baadhi ya maswali ambayo kadhaa kadha nimeulizwa hapo karibuni na nimeweza kuyaignore kwa muda, yani nimeweza kuyapeleka huku na huku kwa muda, lakini sasa leo nimeamua tuyaongee kwa pamoja na tuyadiscuss kwa pamoja, tuone ni jinsi gani ambapo ama ni jinsi gani ambavyo mimi naweza nikakupa elimu na wewe pia ukazidisha yani kunikosoa ama kunipa elimu pia ambayo labda alikuwa sijui. Na maswali yenyewe ni haya ya kuhusiana na bags mbili ama two piece luggage ambazo huwa sana sana zinaandikwa kwenye ticket, wale ambao ni wasafiri, either unatoka Kenya unasafiri nje ya nchi kupitia ndege, ama unatoka nje ya nchi, ile nchi ambayo uko nje na unarudi zako Kenya. Sana sana siku hizi, kitambo walikuwa wanakuandikia kama ni certain kilogram, kama ni 46 kilogram ama wanakuandikia 60 kilogram, lakini siku hizi wanatumia msemo wanasema two piece luggage allowance. Hiyo ndio msemo wanatumia, na ingine ni 30 kilogram two piece free. Hiyo ni swali lingine ambayo inaika kwa ticket pia. So ni maswali vitu vitatu, vitu viwili hivyo, tuseme vitu vitatu. La kwanza utaandikiwa either it's 46 kilogram, 30 kilogram, 50 kilogram, 70 kilogram, utakiwa kwenye ticket pale. Baggage allowance utakiwa kama ni 70 kilogram ama ni hivyo, ya kwanza. Ya pili unaweza ukaandikiwa ya kwamba two pieces baggage allowance, that is two. Third unaweza ukaandikiwa kama mfano 30 kilogram two piece free. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo vinamaanisha, yani it means in a different way, yani ni vitu ambavyo vinamaanisha, vina maana tofauti tofauti. Kwa hivyo lazima tudiscuss kwa pamoja tuone hizo maana zote tatu ni kitu gani ambacho kinaeleweka. Na swala lingine ambalo sana sana kwa naulizwa pia nalo ni swala la kuhusiana na kuzima simu endapo unaingia ndani ya ndege. Watu wengi sana wamejiuliza, kwa nini nikiingia ndani ya ndege ama immediately before ndege itaki kutoka pale ambapo tumeingia tunalazimishwa tuzime simu na tuzime laptop, lakini mimi hata nisipozima ile simu, mwisho wa siku sioni kitu chochote ambacho kinatokea, tusafiri salama na ile ndege inapaa salama, inaenda kule na kwenda. Ni kitu gani ambacho kinatulazimisha ama ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka tunalazimishwa kuzima simu? That's the three points ama those are the four points that we need to discuss today here in KG Chipande. Na hivyo basi nikukumbushe wanakumbushe kwa wale ambao hawaja subscribe jamanini, make sure that you subscribe and make sure that you share this video, ili kwa wale wengine ambao watakuwa hawajaonana na video kama hii, hawajaonana na elimu kama hii, waweze kupata elimu, ili kama sisi twadanganyana hapa ama sisi yale tunayoongea si ya ukweli, basi hawa waje watuwekee kwenye comment chini, watuambia kwamba hayo mnayoongea si ya ukweli, ukweli uko hivi na hivi na hivi na hivi na hapa, ama aseme hayo nayoongea ni ya ukweli kwa sababu mimi pia nilipitia hivi na hivi na hivi na nikaona hivi na hivi na hivi. That's what we need to know. So ladies and gentlemen, let's start with two piece baggage allowance. Two piece baggage allowance hii na it's clearly ya kwamba unamaanisha ubebe bags mbili na zile bags mbili zikuwe ziko na uzito ambao hauzidi a certain, yani ule uzito ambao umebebesha hivi haufai uzidishe uzito fulani. Sana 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 ndege nyingi, si zote, lakini ndege nyingi, mimi nitakuonyesha kitu kama Qatar Airways, Fly Dubai, Saudi Airlines, nyingi zao kama hizo ambazo nimekutajia, baadhi yao Turkish Airlines as well pia nimeona. Utapata wakikuandikia two piece luggage allowance, inamaanisha kwamba ni bags mbili ambazo ziko na uzito ambao haujazidi kilo 23. Clear? Yani ukibeba bagi mbili, hii bagi ya kwanza iwe iko na 23 kg kwenda chini na hii bagi ya pili iko na 23 kg kwenda chini. It's possible ile bagi ikakuwa na 22 kg, it's okay. Ile bagi ikakuwa na let's say 20 kg, it's okay, 19 kg, it's okay. So lakini isizidi kilo 23. So bora ziwe mbili. Unaweza ukabeba moja kama huna ya pili as well pia. Maana mtu mwingine anajua atajiuliza, KG siwezi nikabeba bagi ya pili kwa sababu lazima nibebe bagi mbili. No, unaweza ukabeba hiyo bagi moja na ile bagi moja ukibeba pia hiyo hiyo itakuwa ni piece, of which hiyo piece pia haifai kuzidi kilo 23, na sababu zimewekwa sahihi kabisa, kwa sababu ndege once ikiweka vitu vyake ama once ikitaka kupack vitu vyake, kuna watu ambao wanapaki vile vitu pale ndani. Kwa sababu gani? Wa kutengeneza. Nimekuwekea hii video ili uweze kuona ujionee jinsi gani hawa watu ambao wanapack ile mizigo yako, of which ni watu ambao ni binadamu kama wewe pia, na ile kubeba mzigo ambao umebeba vitu au umebeba kilo nyingi pale ndani, unaweza uka cause damage pia kwa bagi yako mwenyewe, alafu baadaye mwisho wa siku utakuja utalaumu hii ni airlines ambayo umeitumia, useme kwamba hawaku handle bag zako vizuri. So that's one of the reason ya kwamba nakwambia ubebe Pieces mbili ambazo hizo pieces mbili hawatakuandikia kilogram, wewe mwenyewe tu ujue kutokana na mafunzo kama ambayo tunajifundisha kwenye mitandao ya kwamba two pieces baggage allowance inamaanisha kwa bagi moja ikuwe na kilo 23 kwenda chini. Aha, kuna swala lingine la ambalo mtu anaambiwa tayari 46 kilogram, unaambiwa tu bagi na like, let's say like Oman Airways. Oman Airways sana sana kuna hiyo tabia, unaweza kuandikia tu 60 kilograms. Sasa ni wewe utakavyojipanga. Ukibeba bagi moja ambayo liko na 60 kilogram, Allahu alam. Ukibeba bagi ambayo liko na 40 kilogram, watabeba, watachukua, lakini hawatakwambia sijui bagi hili liko na 40, liko na wakikwambia ni 60 kilogram, ni wewe vile ambavyo utajipanga, utapeleka bagi tatu, utapeleka bagi ngapi, lakini zikiwa kwenye ile allowance ambayo umepewa. I think that's clarity kama hawakuandikia pieces. Another thing is 30 kilogram two piece free. Nafikiri ni terminology ambayo tunafaa tuishike, kwa sababu pia mimi nimejifunza leo hii, no? 30 kilogram two pieces free inamaanisha kwamba wamekupa allowance ya kilo 30, na sana sana hizi huwa ni ndege zile za short distance wanasema mimi. Wamekupa hii ndege imekupa a free allowance ya kubeba mzigo ambao mzigo unafaa ukuwe kilo 30, lakini hizi kilo 30 pia unafaa uzigawanye mara mbili, na kuzigawanya mara mbili ni 15 15. Nafikiri watu wengi walikuwa hawajui hii, na sasa hii nishakupa uchukue hiyo 30 kilogram two pieces free ni 15 kilogram 15 kilogram, ama less than 15, less than 15, it should not pass more than 15 kilogram. Yani ile bagi yako haifai kuzidi kilo 15, inafaa kwa kilo 15 kwenda chini. It's clear, right? Okay. Ya mwisho ambayo nataka kuongelea hapa ni masuala ya kwamba kwa nini watu wanalazimishwa kuziba simu ama kuzima simu ama laptop ama any electrical device endapo utaingia kwenye ndege ama ile ndege before ipae juu. Ile ndege kama iko kwenye runway pale, mnalazimishwa hata wale ma air hostess wanazunguka wanaangalia, wanakuambia switch off this one, switch off this one, switch off this one. Wanakulazimisha yani ufanye vitu kama hivyo. Alafu they do force you ku ile dirisha lile wanakulazimisha kabisa ufanye nini? Ulifunge, si ndio? Wanakulazimisha ile dirisha yani ulifunge, ili mradi kuna vitu wenyewe wanafanya vile vitu with their own target. Hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika kwenye ndege ama hakuna sheria yoyote ambayo kwenye ndege unafanyiwa ama inafanywa bila sababu. Lazima utaambiwa kwamba fanya hivi na hivi kwa sababu ya hivi na hivi. So it's more clear, ukiambiwa fungua dirisha, you have to open it. Ukiambiwa funga dirisha, you have to close it. Not unless wewe hawajakwambia chochote pale ndio unaweza kufanya kile kitu ambacho unataka kufanya, kwa sababu wewe unaweza ukaona ah, nimeambiwa nisifunge dirisha lakini nikalifungua, ama nimeambiwa nisifunge dirisha lakini nikalifunga na ndege ikapaa na ikaenda na tukafika kwenye tumefika bila shida yoyote. Yes, it's possible, inaweza kuwa umefika kule ambako unataka kwenda na umeambiwa kile kitu ufanye ukakataa kufanya, lakini ndege bado ikapaa vizuri na ikaland vizuri. So lakini kwa ufupi, kulingana na vile sheria ambayo iko ile tunaita ni risk, yani ni moja ya kitu ambacho kinaweza kikafanya ile ndege ikafail kutopaa juu, na that's so clear, ama ikapaa juu lakini ikapoteza mwelekeo wake. Na hivyo basi kuna kitu ambayo ametuambia hizi gadget, electrical gadget zina kitu ambayo inajiita electromagnet wave. Hizo electromagnet wave zina interfere na ile direction ambayo yule pilot ananusia ama anakusudia kuelekea, which inaitwa navigation equipment zake zinakorogwa in a way that zitamchafua ama zitafanya zisikue clear kwa pilot, yani ile mitambo ya pilot ambayo inamwezesha kupaisha ile ndege kwa ile direction ambayo inafaa. Kama ni ndege inatoka Saudi Arabia inaenda Kenya, kama ni ndege inatoka let's say USA inaenda tuseme Spain, inatoka Spain inaenda Kenya, inatoka kitu kama hiyo, inatoka Kenya inaenda Tanzania. Kuna hiyo navigation ambayo yule pilot anatumia ili apate the clear wave ama the clear way, ama apate ya kwamba kwenye anga hakuna barabara shekhe, kwenye anga hakuna barabara. Wanatumia ustadi wao ambao wamestudy, of which watafuatilia, ambao it's that navigation of which you are talking about, ambao itawaonyesha kwamba this is the correct direction. Sasa ile wakati ambao ndege inataka kupaa, that's the main point ambayo ile navigation inatumika kwa nguvu sana, ni kwa hali ya juu kwa ufupi, yani in a way that they have to take a clear direction. Sasa hiyo time hawataki any interference, na wanakwambia zile mobile phones ama zile electrical gadget ambazo ziko ndani ya ndege zizimwe simu, ili mradi ile electromagnetic waves zake zisikorogane ama zisiinterfere na ule msimu ama zisiinterfere na zile mashine za pilot. Mwisho wa siku zikawakoroga, ndege ikaanguka, Lawama mkamwekea pilot ama lawama mkiwekea lile shirika la ndege, wakati mmepewa kabisa ushauri ya kwamba zimeni simu na laptop. Watu wengi sana hii kitu wanapuuzia, mimi nikiwa mmoja wapo. Mwenyezi Mungu atusamehe na Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza, ili kesho tukiambiwa ya kwamba zimeni simu tukuwe warahisi na tukuwe haraka sana kuzima zile simu, kwa sababu saa hii ukiambiwa tuzima simu inaweza kuwa haujui kwa sababu gani umeambiwa uzime simu, lakini baadaye ukiketi chini ukimuuliza yule ambaye anakuambia uzime simu, kwa nini niliambiwa ama kwa nini mnaniambia nizime simu, akikuelezea kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, I'm very much sure 100% ya kwamba kesho ukipanda ndani ya ndege ukiambiwa zima simu, utaizima simu haraka hivi. Ta! Kwa sababu gani? Utakuwa jua wazi kabisa nisipozima simu mimi, yule mwingine asipozima simu, yule mwingine asipozima simu, zile waves mnaziconnect zinakuwa strong. Zikishakuwa strong, mnampoteza pilot kabisa. Pilot anaenda mahali hajui anaenda wapi. And that's the wrong kitu. Hiyo ndio kitu ambacho kinakoroga watu wengi, na hiyo ndio kitu ambacho kinalazimisha waseme ama waambie watu ya kwamba we better switch off our phones at the time airplane inataka kupanda juu. It is what it is, guys. Nafikiri tumejifundisha kitu kutokana na hizi zote ambazo tumeongea kuhusu luggage na tukaongea pia kuhusiana na kuzima simu ama kuzima electronic gadget. Kinaweza kuwa kitu cha kijinga sana kwako wewe ambao unafahamu, lakini kikakuwa kitu cha busara ama kikakuwa kitu ambacho kinamfundisha yule ambaye alikuwa hana ujuzi ama yule ambaye alikuwa hana elimu kupitia haya maneno. So mkiona tunaregelea hizi story, mjue tunalazimisha jamii ama tunalazimisha wale watu ambao sana sana wanatumia hizi vitu waweze kuwa na elimu ama wajue jinsi gani watajipanga ile wakati ikishafika ambapo wanatakiwa wasafiri na usafiri wa hewani. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video.